Katika safari yako yote hiyo ya muziki mtakatifu na maisha hayo binafsi, ni changamoto gani ambayo umepitia sasa unaona kwa kweli ile changamoto ilinisaidia labda kunibadilisha kimawazo au iliniumiza sana, sitakuja kuisahau?
Kwangu mimi sio kivile, labda naweza nikasema kitu ambacho kimeweza kunisaidia, mwanzo nilikuwa hasa hizo nyimbo za Kilatini, nilikuwa naona ni lugha ambayo ni ngumu sana kuimba kwa sababu kwanza sio lugha ambayo imezoeleka kuzungumzwa kama ilivyokuwa Kiingereza au lugha zingine kama Kifaransa. Hii ni lugha kidogo ni tofauti. Lakini nilipoanza kujifunza nimejikuta napenda kuimba zaidi nyimbo za Kilatini kama nyimbo za kina Schubert, Ave Maria, Salve Regina. Kilatini ni lugha nzuri sana. Kwa hiyo kwangu hiyo imenipa changamoto ya kujifunza zaidi. Lakini kitu kingine ambacho naweza nikasema kimenisaidia katika safari yangu ya muziki ni huu uwanda mpana wa kujifunza, kutafuta elimu. Zamani tulizoea kwenda katika madarasa, lakini sasa hivi unaweza ukapata elimu online katika mitandao. Yeah.
Ni ushauri gani sasa unatoa kwa vijana ambao wanachipukia kujifunza muziki, na kuna wengine tunajua wanasema mimi siku moja nataka nije niwe kama Pascal Mgassa? Ni nini unawaambia?
Mimi ninachoweza kusema kwanza, kabla hujaanza kuamua kumfuata mtu, uhakikishe yupo katika misingi sahihi. Hilo la kwanza, hasa kwa watu wanaotaka kuimba au wanaotaka kucheza kinanda. Ukiamua kumfuata mtu nyayo zake, uhakikishe yupo katika njia sahihi. Vinginevyo unaweza kumfuata mtu ambaye hayuko katika njia sahihi na wewe utapotea pamoja naye. Kuhakikisha unamfuata mtu sahihi, ujifunze kama ni kuimba ama kama ni kucheza kinanda, ujifunze katika misingi ambayo ni misingi sahihi. Huo ndio ushauri wangu. Na vijana wasitegemee miujiza, lazima waanze kujifunza toka chini. Wenzetu wanaanza kuwafundisha watoto muziki wakiwa katika umri mdogo, miaka 6, 7, 8. Hata sisi tunaweza tukaanza kuwafundisha watoto wetu kuanzia umri huo.
Tukiwa tunaelekea mwishoni kumaliza kipindi chetu, labda tukupe nafasi ya mwisho, nafasi ya pekee, uwaambie watazamaji ambao wanatutazama sasa kitu chochote. Uwaambie wanamuziki, uwaambie waamini wa kawaida, uwaambie mapadre, maaskofu wote, uwaambie kitu chochote ambacho unatamani wakisikie kutoka kwako.
Asante.